Shairi la Mwalimu linaitwa Usawa wa Binadamu. Sasa mimi nikiimba hapa kama yule mwenzetu kutoka Zanzibar, mtakimbia wote hapa ukumbini. Kwa hiyo mimi nitalisoma hivyo hivyo, mtanivumilia. Twende kazi. Wasema watu ni sawa, naambie usawa wao. Kina hohe hai hawa ambao hawana chao, na watu wenye vipawa, wenye vyeo, wenye vyao, naambie usawa wao, watu mbalimbali hawa. Muone mbilikimo huyu na mtusi wa Rwanda, huyu kimo cha kibuyu na kanzu yake ni gwanda, yule ni kama mbuyu pandikizi mtupanda, kibuyu na kingaranga ni kibuyu si mbuyu. Usawa wa binadamu si usawa wa sarafu, hata sarafu fahamu, kuna safi kuna chafu. Kina bibi kina amu sawa bila hitilafu, usawa na kwarifu ni wa ubinadamu. Watu ni sawa nasema, zingatia neno watu. Siwapimi kwa vilema ambavyo ni udhia tu, siwafanidi kwa wema ambayo ni tabia tu, lakini watu ni watu, mawalii na wagema. Niseme maji ni maji, pengine utaelewa, ya kunywa mfereji na yanayoogelewa, ya umande na theluji, ya mvua, mito, maziwa, asili yake ni hewa, hayapitani umaji. Yatie chumvi ya mvua hayaachi kuwa maji safi, ukiyachafua utakera tu wanywaji. Yapashe moto kwa jua hayaongezi umaji, maji yote ni maji, maji nusu wayajua. Binadamu kadhalika, wote kabisa ni sawa, si kwa nywele au rika au wema na utawa au huyu kusifika yule kudharaulika, ni wanadamu na Hawa, asili ya kuumbika. Julius Nyerere katika ubora wake. Na huyu ndiye Mwalimu Nyerere, mwanasiasa na mshairi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.